Mchezo ulikuwa mzuri, tumeshuhudia Wagosi wa Kaya wakipeleka pumzi ya moto kwa Young Africans, kitu ambacho kimekuja na kila mmoja amekuwa na maswali mengi ni kuona kwamba switch ama rotation ambayo ameifanya mwalimu hii leo badala ya kuto kumwanzisha kwake Djigui Diarra, lakini pia vile vile tunakwenda kushuhudia substitution mbalimbali ambazo zimetoka kufanyika chini ya kocha Michael Gamondi, zinaonesha kwamba ni rotation nzuri ambayo ameifanya sawa, lakini pia unabidi uangalie competition wako unakwenda kukutana na nani kwa siku hiyo. Leo hii ukiangalia ni Young Africans, ukiangalia katika first 11 nzima ya Young Africans ni almost karibia wachezaji watano mpaka wachezaji sita ambao wanaanza ndani ya kikosi cha kwanza cha Young Africans. Ukiwaangalia Wagosi wa Kaya Coastal Union ndani ya dakika 20 nzima walikuwa wakiwa invite na kuwa attract sana klabu ya soka ya Young Africans. Kama ya Wagosi wa Kaya Coastal Union wangetumia akili vizuri, wangetumia mentality yao vizuri, wangetumia ile experience waliokuwa nayo ambayo waliicheza dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, moja kwa moja hii leo tulikuwa tunazungumza mambo mengine kwa upande wa Young Africans. So all in all, mechi imemalizika hivyo tunashuhudia, lakini pia vile vile wameonyesha mpira mzuri. Kwa upande wangu mimi, ukienda kuangalia performance ambayo waliokuwa nayo Wagosi wa Kaya Coastal Union, the best experience ambayo yuko nayo na performance ambayo wameonyesha inaonyesha kwamba ni mpira mzuri ambao wameufanya. That's number one. Lakini number two, ambacho kitu amechokifanya kwa Wagosi wa Kaya Coastal Union, no one who can doubt experience ambayo alikuwa nayo, no one who can doubt the exposure ambayo yuko nayo, lakini pia vile vile unaangalia tactically na statics ambazo yuko nayo Wagosi wa Kaya Coastal Union. Kila mmoja alikuwa anakwenda kwa kumchukulia Wagosi wa Kaya na kwenda kumchukulia poa. Why? Ni kwa sababu ametoka kushiriki katika michuano ya kimataifa. That's number one. Lakini number two, unamuona kama vile Wagosi wa Kaya wametoka katika mazingira ambayo sio mazuri na mazingira ambayo sio rafiki kwa upande wao. Lakini ukiswitch pia naenda kawaangalie wale wale the same Wagosi wa Kaya Coastal Union, kile ambacho walichokuwa nakifanya dhidi ya Simba Sports Club, walikwenda katika chumba cha mapumziko kujiuliza ni kitu gani ambacho wamepungukiwa na ni kitu gani ambacho wamekiona kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wakaweza kuruhusu goli mbili. The same quality ambayo walienda ndani ya chumba cha mabadiliko, the same exposure ambayo walirudi nayo katika uwanja wa mazoezi, unaiona tactically mpaka mpira unamalizika dakika 90, mnyama Simba mbili, lakini pia unarudi kwa Wagosi wa Kaya magoli mawili. Tactically nenda kawaangalie leo dakika 20 nzima Young Africans walikuwa wanapelekewa moto. Lakini pia vile vile ukienda kuangalia kwa switch kule kwa upande unaenda kumkuta Lenave DS anaonekana kabisa raia kutokea Togo. Kwa upande wa Wagosi wa Kaya Coastal Union alikuwa anapeleka pressure na kuhakikisha kwamba hawapi nafasi ya kina Bakari Nondo Mwamnyeto kusogea mpaka mitaa ya eneo ya katikati kwa ajili ya kwenda kuhakikisha wanakwenda kupeleka attract kwa timu pinzani. Hili nadhani Mwalimu Mikael Gamondi kitu ambacho amechokifanya kwa msimu huu kwenda kufanya switchable leo hii ya kuanza Djigui Diarra anakwenda kumwanzisha goalkeeper namba 3, lakini pia vile vile Ibrahim Bacca kumpumzisha na kuangalia ni sawa, wanaelekea katika mechi ngumu ambayo wanaenda kukutana dhidi ya Singida Black Stars. Ni wana experience kubwa, wana uwezo mkubwa. Ukiwaangalia Singida hawajapoteza mchezo hata mmoja mpaka hivi tunavyozungumza, lakini nenda kawaangalia experience ambayo walikuwa nayo. Nadhani mwalimu Mikael Gamondi amewaangalia na akafanya analysis zake na kwenda kuangalia kwamba no, na kwenda kupambana na Singida ni timu kubwa na ni timu ambayo inajiweza kwa namna moja ama nyingine, lakini alichokuwa nakitaka kikubwa ni kuhakikisha anakwenda kupanga squad nzuri ambayo hii leo tunahakikisha kwamba wanakwenda kuchukua alama tatu dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Nadhani Wagosi wa Kaya Coastal Union wamekosa umakini tu na ile kitendo cha kumalizia. Nenda kamwangalie mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, alikuwa na mpira mkubwa sana. Ukiangalia tactically katika mechi zake tatu ambazo zimemalizika dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakatoka wakakwenda kucheza tena mkoani, I don't know, wakatoka kucheza na Nyota wakascore. By then today tena nao pia wanaenda ku maintain ile quality yake. Inaonekana ndani ya kikosi cha Young Africans Maxi Mpia Nzengeli ndio key kubwa ambayo mwalimu Mikael Gamondi anaitarajia kutoka kwake. No the same, nenda kamwangalie pia vile vile mtu kama Stephane Aziz Ki anaonekana watu mara kwanza katika game mbili, game tatu za mwanzo, game ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar, mechi ya pili dhidi ya King Gold, mechi ya tatu dhidi ya KMC. Most of people walikuwa wakiongea mambo yao kuhusiana na kiwango chake, lakini Katika dabi ya Kariakoo alikwenda kuonesha kitu ambacho na kwenda kuambia Watanzania kwamba mimi ndo yule yule ambaye mnanidhani na mnanifikiria Ki Stefano Aziz Ki, I'm still the one ambaye ninaonesha ule ubora wangu na kile kiwango ambacho nilichokuwa nacho. Kwa upande wangu mimi nadhani ya kwamba Mikael Gamondi amechezesha na kuangalia kwamba hizi timu badala ya hapa Jumanne kuna mechi, then Jumatano Young Africans watakwenda kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Singida Black Stars pale visiwani Zanzibar majira ya saa 1 na saa 2:15. Badala ya hapo Jumamosi hii hapa inayofuata Young Africans watakuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kucheza dhidi ya Azam FC. Baada ya mimi kuangalia mafaili ya mwalimu Mikael Gamondi akaona nina tactically mechi mbili ngumu nzito za kwenda kuhakikisha kwamba nakwenda kukusanya alama tatu muhimu kwa kila timu ambayo nakutana nayo. Ni kipi nifanye? Anawafahamu wagosi wa kaya Coastal Union ni timu namna gani, lakini alichoamua kukiangalia yeye ni kukiangalia na akaona kwamba no, nabidi kwenda kuongeza nguvu, kwenda kuongeza pressure kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba basi walau si alama moja tu, at least niweze kupata alama dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union na kwenda kufocus mchezo ambao unaofuata dhidi ya Singida Black Stars. Ukitaka kuangalia hili, Singida Black Stars wameonekana wamedhamiria kweli kweli msimu huu, tayari wamekwisha kufunga safari ya kutoka katika ardhi ya jiji la Dar es Salaam baada ya kufunga safari kutokea Mwanza, wakapass through Dodoma, wakachukua treni ya SGR wakafika mpaka Dar es Salaam, na hapa wameswitch tayari wanaelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuwasubiri klabu ya soka Young Africans. Unaenda kumuona kocha Patrick Aussems anawatamani Young Africans kwa namna moja ama nyingine kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumatano. Lakini pia vile vile akitoka hapo mwalimu Mikael Gamondi ana switch pia, anakwenda kuangalia kuna namna ambayo anakwenda kukutana na klabu nyingine ni ngumu kweli kweli, unaweza ukawachukulia poa, unaweza ukawabeza klabu ya soka ya Azam FC, lakini usiwachukulie poa vile ambavyo wewe unavyofikiria. Wana timu nzuri, wana quality na wanakuonesha jana ni namna gani ambavyo wameweza kuchukua alama nyingine tatu dhidi ya King Gold, ambaye Young Africans alikwenda kukutana na King Gold, Young Africans akascore goli moja. The same Azam FC anakwenda kukutana na King Gold, hapo jana wametoka, Azam FC anashinda goli 4. Unaonekana kila siku inavyozidi kwenda Azam FC wanazidi kuongeza ule uwezo na ubora ambao wako nayo kwa siku za hivi karibuni. Hii inaonyesha ni namna gani kocha pamoja na benchi lake zima la ufundi likiongozwa na CEO Abdulkarim Amin Popat ni namna gani ambavyo wamedhamiria msimu huu kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba na wao pia wanakwenda kutetea ile nafasi ambayo msimu uliomalizika waliweza kuiwakilisha bendera ya timu ya taifa ya Tanzania katika michuano ya CAF Champions League. Lakini pia vile vile ukiwaangalia Singida Black Stars kabla ya ligi kuanza, nilimsikia Hussein Masanza, msemaji wa klabu ya soka Singida Black Stars, naye pia akalizungumza before ligi kuanza, alisema ya kwamba msimu huu wamedhamiria kinaga ubaga kuhakikisha ya kwamba zile timu tatu bora zitakazokwenda kushiriki michuano ya kimataifa na wao Singida Black Stars watakuwa ni miongoni mwa zile timu tatu ambazo zitakazokwenda kushiriki. Sasa ukijiuliza kama Singida Black Stars wamedhamiria kiasi hicho, njoo tujiulize, tumwangalie Simba, mwangalie Young Africans, mwangalie Azam ambao hawa ni title contenders ambao tunawatarajia kwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa. Then nenda kaangalie tena Singida Black Stars, unaenda tena kuwaona Singida wanakuja ili uweze kwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa katika hizi timu tatu, Simba, Yanga na Azam, title contenders za hao watu ambao wanakwenda kushiriki michuano ya CAF Champions League, wanakwenda kushiriki michuano ya CAF Confederation Cup, wanakwenda kushiriki michuano ya AFL. Naenda kawaangalie Singida Black Stars anakuja na waambieni, mimi ninahitaji kwenda kuchukua hizi nafasi miongoni mwa nafasi tatu za kimataifa, na wao wanahitaji wawe miongoni mwa hizi timu ambazo zinazokwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Wanaonesha ama wanaonekana ya kwamba wamedhamiria kuhakikisha ya kwamba wanafanya kile ambacho wamekidhamiria msimu huu. Unaona tactically ni michezo karibia 6 ambayo wameshinda, lakini pia vile vile wana alama jumla ya pointi 22. Kila mmoja alikuwa akifikiri na kwa kudhania mambo yake ya kwamba anakwenda kupoteza mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Fountain Gate ambayo ilionekana ina spirit kubwa na ina experience kubwa, lakini ukienda ukaangalia the same Fountain Gate ambayo takriban michezo 6 mpaka michezo 7 wameweza kuruhusu, wameweza kushinda magoli yasiyopungua 15 plus, lakini pia wakaenda kupoteza dhidi ya Singida Black Stars. Wanaonekana hii ni quality ambayo wako nayo, uwezo ambao wako nao hawa watu. Nini sasa kifanyike kwa upande wa Young Africans? Wagosi wa Kaya Coastal Union si shida. Shida ni kuhakikisha kwamba kauli aliyokuwa nayo mwalimu Mikael Gamondi before ligi kuanza, tunakwenda kuchukua alama tatu kwa kila uwanja. Tunahitaji kumuona mwalimu akifanya hivyo, kwenda kuchukua alama tatu kwa kila kitu anachokwenda kukichukua ama kwenda kukutana nacho. Je, tunajiuliza swali jingine, Singida Black Stars walikuja na kauli ile ile, tutarajie kitu cha namna gani kutokea moja kwa moja katika visiwani Zanzibar, ambapo Singida Fountain Gate kwa sasa ndio pengine wanaweza wakautumia uwanja wao kama uwanja wa nyumbani katika mchezo huu dhidi ya klabu ya soka Young Africans, mchezo unaotarajiwa kupigwa siku ya Jumatano. Then nenda kaangalia approach ambayo atakayokuja nayo mwalimu Mikael Gamondi. Je, akienda na approach the same, tumtarajie atakuja na approach ya namna gani haswa kuelekea katika mchezo dhidi ya Azam FC? Hapa ndipo tutakapopata kipimo sahihi cha mwalimu Mikael Gamondi. Je, ligi ni ngumu kwa upande wake? Hatujui. Kitu gani inabidi afanye? Hatujui. Na je, itakuwaje? Hatujui. Yangu alikuwa ni maoni hayo tu kuelekea katika mechi tatu ambazo Young Africans wanafuata dhidi ya klabu ya soka ya Singida Fountain Gate pamoja na klabu ya soka ya Azam Football Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. So far dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union, pongezi kwenu Young Africans kwa kile ambacho mmekifanya na mmeonyesha ule uthubutu na ule utayari. Tumeona ya kwamba mmedhamiria na msimu huu kweli kweli tunadhamiria vitu vikubwa kutoka kwenu.